You already know unaitazama Mwendokasi TV, sehemu pekee ambayo unapata taarifa zote za kiburudani zinazotujia kila baada ya kuzipata tu, tunakusogezea hapa kupitia Mwendokasi TV. Jukumu lako ni kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Lisike. Taarifa za sasa hivi zimetufikia ni kuhusiana na account ambayo ilikuwa imedukuliwa ya msanii Diamond Platnumz, ambayo ni takriban siku 3 sasa hivi wanasota nayo baada ya wadukuzi kufanya ya kwao. Sasa hivi taarifa zilizofika ni kwamba account hiyo imesharudishwa na Google ama wamiliki wa platform hiyo ya YouTube ambao ndio Google wenyewe wamethibitisha kwamba hii account ni ilidukuliwa na maudhui yaliyopostiwa kusababisha mpaka kupelekea kusababisha account hii kufungwa yalikuwa ni ya kimakosa, kwa maana yalikuwa ni ya hao wadukuzi. Kwa hiyo kwa sasa hivi account hiyo inapatikana pale YouTube ya Diamond Platnumz, ambayo tunafahamu pia hata wiki ilikuwa haijaisha alikuwa ameachia video yake ya Wanda ambayo imefanya kwa gharama nyingi. Kwa hiyo kwa kiasi fulani pia tunaweza kusema kwamba Diamond ameingiza tunasema hasara kidogo, kwa sababu watu waliokuwa wanatakiwa kuitazama hiyo video wameconfusiwa na vitu vingi, wamechanganywa na vitu vingi hapa katikati kutokana na hili swala la udukuzi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama ni mfuatiliaji na mpenzi wa Diamond Platnumz, basi utakuwa umezipokea taarifa hizi kwa shangwe zaidi. Pale YouTube unaendelea kutazama maudhui yote ambayo Diamond Platnumz ameyaposti, lakini pia usisahau kuna video mpya pale ya Wanda unaweza ukaifuatilia sasa hivi kupitia akaunti yake hiyo ya YouTube. Lakini pia kwa mchana tulipata taarifa pia kutoka kwa wana IT kutoka Wasafi waliotupa taarifa za kwamba hii akaunti jamani, ilirushwa maudhui ambayo hayapendezi, hayafai kwa Google conditions. Kwa hiyo Google wenyewe ambao wanaimiliki YouTube walipelekea kuifunga hii account kwa sababu ya hayo maudhui yaliyorushwa na hao wadukuzi waliodukua hii account ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama unafikiria kuna vitu vingine vya tofauti vilikuwa vimesababisha hii account kufungwa, no, ni maudhui ambayo yalikuwa hayapo sahihi katika Google assessments. Kwa hiyo watu wengi wameongea kwamba sio ni robot, sio ni nini, no. Google wenyewe wamethibitisha hilo. Kwa hiyo kwa sasa hivi endelea kuenjoy vile vitu vyote ambavyo vinapatikana katika account hiyo ya Diamond Platnumz. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Mwendokasi TV. Hakikisha umelike, umecomment, umesubscribe pia YouTube na pale Instagram tutumia Mwendokasi TV kwa taarifa zote tunakudondoshea kila dakika, kila saa, na endelea kufurahia burudani nzuri kutoka kwetu. Asante kwa muda wako.